Na polisi jijini Nairobi wanamtafuta mtu mmoja ambaye anaaminika kuwa kiongozi wa genge hatari la kuwatapeli watu katikati mwa jiji. Mtu huyo anatakikana kwa madai ya utapeli ambapo Wakenya wengi wamelaghaiwa peupe katika sakata ya kuendeleza mauzo kwa niaba ya kampuni fulani, hasa maeneo fulani hapa jijini Nairobi. Wahusika hujifanya kuuza bidhaa kwa niaba ya kampuni wakiwalenga waathiriwa wasiojua. Franklin Wala anaarifu.
Polisi wamewatia mbaroni washukiwa utapeli jijini Nairobi ambao wamekuwa wakiwatapeli watu kwa madai ya kujihusisha na uuzaji wa bidhaa kwa niaba ya kampuni fulani.
Januari mwaka 2002.
Watu hawajifanya wanauza bidhaa fulani kwa bei ya chini au kuwazawadi wateja zawadi fulani baada ya kujisajili au kujihusisha na shindano fulani.
Conmen who are going round saying that they are carrying out promotion for either Star Times, Safaricom, and they are conning people by saying that they will win. In fact, times they tell them that when they are taking a photo, they will be used for promotion and they will get money in their phone in the evening.
Wakati wa msako huu, watu wawili walikuwa wamelaghaiwa zaidi ya shilingi 54,000. Hata hivyo, mhusika mkuu wa sakata hakutiwa mbaroni na sasa polisi wangali wanamsaka huku ikidaiwa jamaa mwenyewe anaogopewa zaidi.
Without knowing what this person has done with your phone, you just put in key in your pin, and then you give back the phone. This man has already borrowed money from the M-Shwari.
Udhia huo umekuwa ukiendelea peupe huku ikidaiwa mhusika anayesakwa na polisi amekuwa akilindwa na watu fulani serikalini ikiwemo katika kikosi cha polisi. Mara nyingi wahusika hutumia mahema au magari eti wanauza bidhaa za kampuni fulani, ambapo watakupa ahadi za kushinda zawadi, kupokea pesa maradufu au kujaliwa kazi baada ya kushinda shindano fulani.
These people have licenses from the Nairobi County, City County, and these are some of the licenses. They are licensed for 2020. And when we take them to court, you find that these people, they are given very lean fines.
Kwa mfano, watatumia kampuni ya Safaricom na watakuhitaji kulipia kiasi fulani cha pesa ili upokee zaidi au upokee zawadi ya kiasi kikubwa. Katika pilikapilika hizo, pesa hutolewa kwenye akaunti yako hadi akaunti ya mtu fulani, na hivyo ndivyo utapeli huo unavyoendelea. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.